Mimi naitwa Peter Kyalo Mbuvi. Mimi nakaa hapa Gatuanyaga, ni mkaangi wa hapa Gatuanyaga, Thika East. Mimi nafanyanga kazi ya viatu na boda boda. Mimi nafanyanga kazi ya makanika, kitu kama hivyo. Mimi nimekuwa na kazi kidogo kamenilemea kwa muda kama mwaka moja hivi. Nikaona niitishe usaidizi Kenya kidogo muweze kunisaidia, niweze kujiinua maisha yangu kwa sababu sina mtu anaweza kunisaidia. Nakaanga huku nasaidianga na watu. Mahali nakaa pako na deni ya 100,000 na ndio natokanga nikija kazi. Na ndio naomba mnisaidie hata kama 100,000 niweze kumalizia hiyo deni na nijenge nimalizie hapa mahali nakaa, ndio nikitoka hapo niwe na najiinua nyinyi wenyewe na Mungu atawabariki. Mahali nimefika ndio nimeweza kuchanganya nichanga hiyo pesa ndio niweze kujisaidia nilipe hiyo madeni na tuweze kuinua na bibi yangu aweze kurudi, kwa sababu alitoroka kwa sababu ya sikuwa na shida, anaona niko na shida mingi, akatoroka akaishi na alikuwa na watoto wangu watatu. Mmoja alikuwa standard 2 na mwingine standard 5. Watatu alikuwa msichana kubwa aliolewa. Mahali nafanya mimi nakuanga na hizi chama cha mama wa ngurubu. Hizi chama ndio alienda akanikopesha hiyo pesa. Nikaja nikanunua hako kajia, nikajenga, nikaanza kumaliza. Sasa nilikuwa nalipa pole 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 pole. Na nategemea ni hapo. Sasa ikawa sasa kulingana vile kuko kumkakauka sana, ikawa hizi pesa ipatikani. Hata hao watu wa chama wananiitisha hiyo pesa ndio niwalipe hiyo pesa ndio nini? Ndio niwalipe pesa yao. Ndio naona sasa nimeitisha usaidizi mnisaidie ndio niweze kulipa hiyo deni yenyewe. Hiyo ploti tulinunua tukiwa watu wanane. Chia changu zile niko nao niko na tuchia kama tatu. Na nimejenga choo nikamalizia kidogo sasa hiyo chia zote ndio nadaiwa pesa ya hii kundi ndio nilipe hiyo pesa yenyewe. Namba yangu ya simu ni 070 40 20 264. Ile ingine ni 0768 00 19 41. Talete Peter Kyalo Mbuvi. Mimi kwa hii kazi yangu nafanya motorbike, mimi nafundishanga watoto training, kufundisha watoto ama kama wazazi, kama mtu uko na mtoto anataka ako nyumbani ana nini, anaweza kuniletea nimfundishe hiyo kazi, mwisho yake aweze kujisaidia. Kazi yangu naweka hapa Gatuanyaga hapo stendi.
Huyu mzee ambaye ako hapa ni mlemavu, lakini sio ulemavu wa akili, kwa maana tulianzana naye kitambo. Nikiwa niko na baiskeli, ndiye alikuwa ananitengenezea baiskeli. Mungu akanisaidia nikanunua motorbike, ndiye ananitengenezea hata baiskeli ya watoto wangu ndiye ananitengenezea. Na kwa vile mimi nilimuona alikuwa na bidii na amekosa mtu wa kumsaidia. Nakumbuka siku moja nilimpa TV ya black and white na betri ili awe anajistarehesha. Lakini kama ni mtu ambaye angepata mtu ambaye anaweza msaidia, anaweza endelea. Akipata mtu ambaye anaweza muinua, kwa uhakika anaweza endelea, kwa maana akili yake ni timamu, mwili tu ndiye umemlemea. Na ulemavu wake anajaribu kuufanyisha kazi. Hata ameshinda watu wengine ambao ni wazima na wako na akili nzuri. Yeye anaweza jisaidia, kwa maana naonanga akipata kitu yake kidogo anajaribu kuimanage na kufanya ile jambo ambayo huwa inamsumbua.
Majina yangu naitwa Kevo ama Doctor. Mimi ni mechanic mwenzake na mtu wangu, tunafanyia hapa kazi Muhura. Sasa huyu mtu wangu ni mtu mwenye bidii sana, anajikakamua hata kama ako na ulemavu kiasi.
Na mara ya kwanza wakati ambapo nilikuja Muhura nikaonana naye, alikuwa pale kwa stage, hakuwa na mahali pa kufanyia kazi. Kwa hivyo nikaamua ni kwenda Nairobi, nikatafuta spare za kama shilingi 10,000 kwa carton, nikamwachia, na mimi nikaenda zangu kama mwezi mzima. Nikarudi nikapata mzee mwenyewe ameniwekea pesa zangu, amemaliza kuuza zile spare. Kwa hivyo nikafurahishwa naye sana, tukaanza kufanya kazi pamoja, na kwa muda huo wote amenisaidia sana. Ukiangalia hata kwenye garaji yangu kuna vijana kadha wa kadha ambao Peter Funza kazi hii na wameibukia kuwa mafundi wakubwa ambao wanaweza kulisha familia zao, wanaweza pia kujisimamia. Na kwa hiyo umeona ni mzee ambaye anaweza kufanya kazi. Iwapo atapata msaada wote, ama kama kuna mtu ambaye anaweza kumsaidia kwa njia yote ile, itakuwa ni vizuri zaidi. Jambo lingine ni mzee mwaminifu. Ni mzee mwaminifu, ni mzee ambaye anapenda watu, ni mzee ambaye anafanya kazi bila kusukumwa. Ameweza kufunguliwa kama garage ambayo iko na spare kadhaa za vitu za pikipiki. Anaweza kufanya kazi na pia kuwafunza watu wengi. Kwa hivyo mimi sina mengi. Iwapo kuna mtu ambaye anahisi kwamba angependa kumsaidia mzee huyu, itakuwa vyema sana.